Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Msikilizaji wa 103.3 Living Water FM inayotangaza kutoka Maroni ikiwa wilayani Ilemela jijini Mwanza, Tanzania. Tukaribishe ndani ya kipindi kizuri. Kwa upande wa muda ni saa 8 kwenye kipindi cha kuhimiza. Ni kipindi cha kuhimiza watu kwenda kwenye makanisani au Liko Tumaini, kwa jina lingine nasema Liko Tumaini, kupitia ndani ya 103.3 ndani ya studio langu. Jina ninaitwa Nehemia Katabira, niko na mtumishi wa Mungu Andulile Asajile Mbwile ambaye alianza semina tangu siku ya tarehe 2 hadi tarehe 5, semina siku 5 mpaka tarehe 6 kwenye madhabahu ya Living Water kanisani Kiseke kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya uzima?
Tuko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Operation Fukuza Mikosi inaendelea.
Inaendelea, ndio jiji hili la Mwanza tangu tarehe 2 mpaka leo tarehe 4, moto ni zaidi ya moto.
Sawa sawa. Sita tuna
Tunamaliza. Kwa hiyo msikilizaji, tuko naye hapa mtumishi wa Mungu atakupatia neno kwa ufupi, alafu mwisho wa siku tutamwachia aweze kwenda kwenye madhabahu ya Living Water kanisani Kiseke, ambapo sasa liko tumaini ndani ya operation Fukuza Mikosi. Mambo ni mazuri kwenye madhabahu ya Living Water kanisani Kiseke, jiji hili la Mwanza. Baba, karibu sana, tupatie neno la Mungu ambalo umeweza kuliandaa siku ya leo.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nawashukuru wasikilizaji wetu wa Living Water Radio, hasa nyinyi ambaye mmekuwa makini sana katika kipindi cha Operation Fukuza Mikosi ambayo inaendelea tangu tumeanza juzi. Ni mambo makubwa yanatendeka pale Living Water Kiseke A kwa Bishop Daktari Laurent Magike, na nimekuja kukuhamasisha. Nitakupa maneno ya Mungu kifupi kabisa, kwa sababu masaa yenyewe ndio yanaonyesha kwamba ndio saa za kwenda pale madhabahuni. Kwa hata kama ulikuwa unafanya nini, basi nakuhimiza uharakishe ufanye mambo yako vizuri. Sio muda mrefu tutakwenda kuelekea pale, ndugu yangu. Nataka nikwambie Operation Fukuza Mikosi katika jina la Yesu Kristo inatendeka ya ajabu. Hakuna mkosi utakaobaki, hakuna pepo atakayesalia juu yako. Tunaenda kusoma neno la Mungu kifupi katika Zaburi 89. Ili andiko nasoma kifupi ili nikueleze kifupi tu mambo makubwa anayoyafanya Mungu. Mstari wa 48. Tuombe. Baba Mungu, libariki neno lako na umbariki msikilizaji, tubariki tuliosimama katika madhabahu hii ya Living Water Radio. E Mungu, wabariki watangazaji pamoja nami na ubariki kila aliyejiandaa na aliye tayari kuelekea pale Living Water kanisani pale kwa pastor, mtumishi wa Mungu Bishop Daktari Laurent Magike. Mungu, tunaomba ubariki saa hii na upate kutupa neema ya kulisikia neno lako kifupi katika jina kubwa sana lipitalo majina yote la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Sasa ndugu yangu, nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 89 kama nilivyokusomea, lakini nataka nisome mstari mmoja tu wa 48. Zaburi 89 mstari wa 48. Kichwa chetu kinaitwa mwanaume wa ajabu, mwanamume wa ajabu, mwanamume wa ajabu. Najua Kiswahili bwana, Kiswahili tunajifunza njiani njiani huku tunatembea.
Ni kweli kabisa.
Mwanaume au mwanamume?
Mwanaume wa ajabu.
Lakini humu wasomi wataalamu wameandika mwanamume.
Sasa Kiswahili kinazidi kubadilika kutokana na nyakati.
Kwa hiyo Kiswahili kimekaa sasa mwanamume wa ajabu. Sasa mwanamume wa ajabu ndio kichwa tutakachokwenda kukiona. Katika Zaburi 89 mstari wa 48 Biblia inasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Ni kifupi tunataka tutafakari habari hizi. Ujumbe uliokuja hapa ni ujumbe swali.
Unasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Sasa nataka nikuletee ujumbe mfupi kabisa ambao kichwa chake ni mwanamume wa ajabu. Kwa nini nataka nizungumze kifupi sana kwa introduction tu ili nikukaribishe katika mambo makubwa pale Living Water Church kwa Daktari Laurent Magike Bishop pale. Kuanzia leo saa 8 tuko pale mpaka saa 12 tutaombea, na tukimaliza tunamsikiliza mtu mmoja mmoja wenye shida zao ambao wanahitaji kuwasikiliza na tukafanya maombi. Kwa tutachukua nafasi hii pia hata kusikiliza wewe. Kuna wengine hawajaponywa kwa sababu wameombewa juu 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 juu, jumla jumla, wakaenda zao bila kusikilizwa. Lakini naona kuna wengine pale kama hajafunguka kwenye mahubiri ya jumla jumla, anakuja kufunguka baada ya kumsikiliza. Hayo ndio mambo yanayofanyika pale, yanayoendelea, na tumeona mambo makubwa kwa wale wanaosikilizwa na kwa wale wanaoombewa jumla jumla. Sasa Biblia inasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Sikiza nikueleze ndugu yangu, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Sasa katika maandiko haya nimepata kichwa kinachoitwa mwanamume wa ajabu. Kwa nini nimeweka mwanamume wa ajabu? Kwanza Biblia inauliza ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa. Hahitaji mwokozi, hahitaji wokovu, hahitaji kuokoka. Anadharau, anatukana, anabeza kuokoka. Yeye ni mbogo, yeye ni tembo, yeye ni kifaru, yeye ni mamba. Yaani yeye sijui ni nani, vitu vya ajabu ajabu, ni nyangumi labda tuseme kitu cha jinsi hii. Hahitaji mwokozi, hataki kusikia habari za wokovu, wala hataki, anaziba pamba masikio yake asisikie hata habari ya walokole duniani. Sasa Biblia inauliza huyu ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa, hahitaji wokovu, hahitaji mwokozi, anapinga habari kabisa za wokovu, atakayejiokoa na mkono wa kuzimu. Sasa basi, pili, nahubiri habari hizi kifupi kwa sababu duniani, nahubiri habari za mwanaume wa ajabu kifupi kwa sababu duniani kuna wanaume wengi lakini sio wa ajabu. Hata wewe ni mwanaume sio wa ajabu, hata mimi ni mwanaume sio wa ajabu. Kwa hiyo nataka ninene kifupi habari za mwanaume wa ajabu ambaye jina lake likitajwa majini yanahama, jina lake likitajwa kansa zinakimbia, jina lake likitajwa vifafa vinaenda zake, jina lake likitajwa huyu mwanaume hata kansa zinakimbia, hata utasa unaondoka. Huyu ndio maana imenifanya nisimame hapa ninene kidogo tu habari za huyo mwanaume kwa dakika chache, nikueleze ndiye anayefanya operation fukuza mikosi katika jina la Yesu. Na huyu mwanaume si mwingine, jina lake anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwanaume wa ajabu aliyeshinda kifo na mauti, yu hai milele na milele. Wakati makaburi yote yana vitu ndani, kaburi lake halina kitu. Hata Novemba mwaka jana nimeenda pale, nimeona kaburi lake, nimeingia pale na nimelala kugalagala ndani ya hilo kaburi la Bwana Yesu. Nimejifunza mambo makubwa kwake. Yaani nimeona nikasema kweli yu hai milele na milele. Na muheshimu sana huyu. Yeye ndiye aliyemfufua Lazaro aliyekaa kaburini kwa muda wa siku 4. Lakini alipokuja akasema watu alipokuja akasema jamani, twendeni liondoeni jiwe. Akasema Bwana huyu ananuka. Hebu fanyeni, mtoeni huyu ananuka. Akasema niaminini mimi, amekufa huyu. Anasema hapana, mimi ndiye ufufuo na uzima. Mtu yeyote atakayeniamini mimi hata akifa atakuwa anaishi. Kwa hiyo mtu aliyemwamini Yesu hata akifa ataishi.
Aliyemwamini Yesu ana uhakika, aliyeokoka ana uhakika hata akifa ataishi. Yako maisha baada ya kufa. Mtu aliyemwamini Yesu, maisha safi tu, maisha salama, maisha mazuri, maisha sio na shida, sio na tabu. Na sio huko tu, hata hapa duniani baada ya kumwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukaishi maisha unayoyataka, ukachagua first class, second class au third class. Unajua maisha kuwa na Yesu leo, ndio maana sasa hivi habari ya mjini ni kuokoka tu, hamna habari nyingine zaidi ya kuokoka. Sasa Biblia inasema ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume wengi, wengine walikuwa wakitembea wanakuwa kama wananesanesa hivi, yani kama wananesanesa, utafikiri kwamba miguuni wamewekewa spring, ila sisi ndio tumewekewa mamiti na mabao. Wananesanesa, afu wako smart, wanajiita masharobaro hao watu masharobaro. Lakini tunaona masharobaro wanaona mauti leo, watu waoni tena. Walikuwa wengi, leo wamepotea, hawako tena. Sasa kama hata masharobaro wanaona mauti, ni mwanaume gani atakayeishi? Biblia inauliza, asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu. Nimeona watu waliosoma sana wakiona mauti. Kama elimu ya mtu aliye na elimu kubwa sana ingemfanya asione mauti, basi wenye elimu sasa wote tungekimbilia kusoma sana ili na sisi tuishi milele na milele. Kumbe hata elimu, pamoja na elimu yote, mtu anaona mauti. Niliwahi kuona mtu mmoja tuliwahi kuwa naye zamani kwenye bunge letu, alikuwa na digrii 8. Alitikisa yule jamaa sana. Baadaye akamwambia kiongozi wetu wa nchi, akasema, sasa bwana, mimi nina digrii nyingi kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo unaonaje mimi ndio nikaongoza nchi, sasa wewe ukae pembeni ufanye hivi. Akaambiwa, bwana, kakae kijijini mpaka pressure ya elimu itakapokuwa imeisha, alafu urudi. Huyu jamaa pamoja na digrii zake zote, lakini hayuko, aliona mauti, hayuko juu ya uso wa nchi. Kama hata wenye digrii nyingi wanaona mauti, wasomi waliobobea, kuna wasomi wamesoma na lugha wanainena vizuri, wananena lugha zote za dunia, wengine hata Kiingereza kimekataa kutokea mdomoni, sasa kinatokea puani, yani mdomoni hakiwezi tena, yani ile elimu imepitiliza, lakini bado wanaona mauti na Vingereza vyao na namna zao. Sasa kama hata wasomi wanaona mauti, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Biblia inasema atakayejiokoa, hataki wokovu, anabeza wokovu, anatukana wokovu, anapuuza, anaziba pamba masikio yake asisikie habari ya kuokoka. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Niliona mwanaume mwingine alikuwa na digrii 20. Alikuwa na digrii kubwa na digrii ndogo, ziko kubwa na ndogo, wasomi wanajua. Ziko ambazo unaweza ukapata pata tu hata miezi 6, moja ukaipata, hata mwaka ukaipata. Na ziko zile wanazosotea sana, watu wanahangaikia miaka 8, miaka 9, anaihangaikia hiyo digrii ili awe daktari wetu au ili awe bingwa wetu wa namna fulani. Ziko za namna yake pia. Lakini pamoja na digrii 20 niliona huyu mtu anaona mauti, anaondoka duniani. Nikasema sasa kama hata wenye digrii 20 wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Ili swali nauliza, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliokuwa wanalindwa sana sana. Mmoja katika Biblia nilimsoma nikasikia walinzi wake tu wale wale walimmaliza huyo mtu. Huyo mtu ni wa ajabu. Ukisikia Biblia imemnena huyo mtu, ujue sio mtu wa kawaida. Kama hata watu wa jinsi hiyo wanaona mauti, mwanaume gani atakayeishi asione mauti? Kama hata wanaolindwa wanaona mauti. Mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Nimeona wanaume waliokuwa wanajizindika hilizi kweli kweli, yani anajizindika kuanzia utosi, kuanzia shingoni mpaka wayo wa miguu ni hilizi. Mji fulani nikuta mtoto kijana nani ni hilizi tu, mailizi mailizi tu. Mwingine kwenye matandiko, kwenye dari, milangoni, uvunguni, kila mahali ni hilizi, lakini bado wanaona mauti. Kama wanaojizindika pia wanaona mauti, achana wewe, wewe ni kailizi kamoja tu ndugu yangu, kailizi kamoja tu, kamoja tu. Kailizi kamoja. Wako watu wanaojizindika kweli kweli, wanailizi. Tulikwenda kwenye mji fulani, kila mtu anailizi.
Nikwenda na katoto kangu fulani, kabinti kangu, kaambia wakati huu wa likizo, hebu twende tukaone mji na ubiri injili, wewe twende tukarelax huko. Tulipofika kwetu tukakuta watu wanailizi, vitoto, wazee, vijana wanailizi, Kila kona. Kila mtu anailizi. Kama ana ilizi iko kama kufuli, basi iko kama transistor. Kama sio transistor, basi kama capacitor. Kama sio capacitor, basi ni lazima tu ilizi anayo. Kama kufuli, kama radio cassette, kama transistor au kama capacitor. Yani watu wanatembea na capacitor na transistor za kuwasaidia duniani. Lakini bado niliona wanaona mauti. Wanaona mauti watu wa jinsi hii. Baadaye mtoto wangu akaenda kutembea mtaani, akakuta watoto wote wamevaa ilizi kasoro yeye kwenye huo mji. Akamshika mtoto mmoja akaja naye chumbani. Katoto kana mailizi mikono yote na miguu. Akasema, baba ona hii. Nikaangalia. Alafu akasema, baba unaonaje? Sisi na sisi tukanunua hii tuwe nayo. Na sisi tununue tuwe nayo. Nilicheka nikauliza binti yangu, unajua kijana, mtoto wangu, unajua hiyo ni ya nini? Akacheka kwa sababu aliuliza nje huko, huenda alijua kazi yake, lakini mimi sikujua kama anajua au la. Nikamwambia Biblia imeandika hivi, amelaaniwa avae hirizi. Sisi hatujalaaniwa, ndio maana hatuvai hirizi. Sisi hatuvai hirizi. Biblia inasema tumvae Yesu Kristo. Kristo Yesu ndiye vazi letu tunalotakiwa tulivae sisi. Kwa sisi hatuvai hirizi, tunavaa Kristo. Kuvaa hirizi ni mambo ya kizamani. Kuvaa hirizi ni old fashion. Ni vitu vya kizamani sana. Unamwona kijana handsome, ameendelea, anaonekana kama anazo. Akiinama kidogo hapa nyuma unaona alihirizi, yani ni noma kweli kweli, wala hailipi, ni noma kichizi yani sana. Kijana utakiwa uvae hirizi, unatakiwa umvae Yesu, umvae Kristo, umvae mwana wa Mungu aliye utembee naye. Na jina la Bwana Biblia inasema ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakaa salama. Utakiwi kuvaa kijana. Fanya biashara zako, acha mambo mengine, vaa Yesu, fanya biashara zako, afu kimvaa Kristo, watu wakikutazama wanaona huyu ni cheki Jesus, ana Yesu. Yesu yuko juu yake, anatembea na Yesu, anaishi na Yesu, ana shida huyu jamaa, yuko vizuri. Kwa nimeona wenye ilizi wanaona mauti. Kama watu na mailizi yao, wanaona mauti. Ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Na ilizi ni chafu, hakuna ilizi safi hata moja. Ilizi ni chafu, na kama ni safi, si uwe unaishika, watu wanaiona kama saa, wanaiona tu hivyo, inaonekana tu, au unaiweka pale. Alafu ilizi haikusaidii wewe wala haikulindi wewe, wewe ndio unayeilinda. Weka kwenye nguo ya ndani, weka kwenye socks, weka kwenye koti, weka kwenye shati, kwa sababu unailinda. Wewe ndio mtumwa wa ilizi. Kama inakulinda si uweke pale tu, unaacha kama mbali pale, afu inakulinda inakusaidia kwa namna moja au nyingine. Ni kwa sababu hiyo sio msaada, wala haina namna ya kuweza kusaidia. Wewe ndio unaisaidia isije ikaloa. Wewe ni mtumwa tayari bila kujijua. Kwa hiyo nataka nikueleze habari za mwanaume wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo, aliyeshinda kifo na mauti. Alishinda, hakuna gonjwa linalomshinda, hakuna vifungo vilivyoshindikana mbele yake. Yesu aliyenyamazisha dhoruba na bahari ikanyamaza kimya. Yesu ambaye alisimamisha msafara wa mtu waliokuwa wanakwenda kumzika kule Naini, wanakwenda kumzika, akasema hapana, huyu mtu hajafa, amelala. Kwa hiyo Yesu anaweza kusimamisha mauti, akasimamisha mikosi, akasimamisha laana, vifungo, mateso, mapepo, mizimu. Unateseka bure. Waganga wanakula tu bure hela yako ndugu yangu, unateseka bure. Si unajua tu waganga tu hivyo kwa jinsi wanavyotuendesha, wanatuendesha sana. Utasikia kalete kuku, hiyo kuku ndio muhimu. Yaani huwezi kwenda kwa mganga ukakosa kuleta kuku. Alafu wewe fikiria tu kama kuku, kwa nini aseme basi leta kisamvu, leta mboga maboga, sijui nini, au leta nini, kitu gani hiyo, spinach na vitu gani, naambiwa leta kuku. Wewe huwezi kushtuka ndugu yangu, leta kuku. Alafu kuku anatakiwa ale mgonjwa au ale mganga, maana akila mgonjwa si atakufa, akila mganga si atakufa mgonjwa. Mganga anatakiwa amuelimishe mgonjwa, Amwambie kwa ili dawa zifanye kazi, kula kuku, kula sato, kula vitu vya muhimu vya msingi vyenye vitamini na mambo gani na vitu gani vinavyoweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Sasa jamani, hebu tufikirie tu, hata tungepiga kula hivi hapo ulipo unaponisikiliza, kwenye gari, hospitali, si nyumbani au wapi, hebu kweli tuangalie hivi, kuku anatakiwa ale mganga au kuku anatakiwa ale mgonjwa? Wewe fikiria tu hayo mambo ya tafakari. Unakuja kukuta tu ni uonevu tu wa kawaida, sio kitu cha kawaida, sio kitu cha jinsi yake. Kwa hiyo nataka nikueleze, mwanaume wa ajabu anaitwa Yesu. Nimewahi kuona wanaume wenye pesa nyingi, wenye pesa nyingi na bado wenye fedha nyingi kweli kweli, na bado wanaona mauti. Wengi wameacha makampuni yao, wameacha viwanda vyao, wameacha mashirika yao, wameacha mpaka unapoenda unamwaga huyo mtu mpaka unasikitika, unaona kaacha kila kitu. Kama fedha au mali ingekuwa inatufanya tuishi. Wengine wamebadili mpaka damu mara kadhaa ili tu waishi, itoke hii yenye kansa, itoke yenye ukimwi, itoke yenye hivi, kwa gharama nyingi sana ambazo mwingine hawezi kufanya, lakini bado wanaona mauti, fedha zao zimeshindwa kuwasaidia. Nilikuwa naangalia wakati wa COVID, kuna mtu mmoja alikuwa pale Italy, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na pesa nyingi, magorofa mengi. Akajaribu atumie pesa zake ndugu zake wapone, akaona wanakufa, wanakufa, wanakufa. Na kwa kuwa kumtegemea Mungu, alitegemea pesa, ndugu zake wengi sana walikufa. Mungu akaruhusu aone kwamba pesa alizo nazo sio jibu, na anaweza akaziacha yeye kama walivyoziacha ndugu zake. Alipoona hazimsaidii, magorofa yake hayamsaidii, uchumi wake haumsaidii, chochote akimsaidii, watu wote ndugu zake wamekufa, kabaki mwenyewe. Akaenda akapanda juu kati ya magorofa yake moja, kwanza hela akazichukua akazitupa huko kwenye maji baharini. Alafu alipozitupa akaenda akapanda juu ya gorofa akajitupa magorofa yake, akaona pesa ninazozitafuta hazina maana, nazitafuta za nini? Namtafutia nani kama zimeshindwa kuokoa ndugu zangu, wazazi wangu na wote niliowategemea, nimebaki peke yangu. Akaona pesa zimeshindwa kumsaidia. Nimeona wenye pesa waliokuwa na pesa, ndugu yangu. Wakati fulani nilikuwa nakaa Kinondoni pale na kanisa ambalo waumini wangu walikuwa ndio akina mzee Makasi, wana muziki wale, na wengine ndio waumini wangu mimi, wale wameokoka mikono mwangu, nimewalea, nimewatunza pale, wanaendelea leo na historia inaendelea, akina mzee Makasi, watu maarufu. Ndio kanisa langu kwa pale Kinondoni Mkwajuni. Sasa wakati niko pale kwenye kanisa niona tuna jirani mmoja, matumizi yake kwa siku ya kawaida yalikuwa sio chini ya milioni 2 mpaka 3 ya siku. Siku ya siku, ndugu yangu, mpaka watu wote walikuwa wanashangaa mji mzima, matumizi yake ya siku tu. Yaani kwa kweli tulishangaa, maana aliye nacho anacho, asiye nacho hana. Mpaka tulikuwa tunaogopa, lakini hatimaye akaja kuona mauti, tukashangaa, pesa zimeshindwa kumsaidia. Kuna watu wanazo, walionazo wanazo, sio nazo hawana. Mwanaume gani atakaishi asione mauti? Kama hata wenye pesa nyingi kama hizo, matumizi kwa siku milioni 2 mpaka kwenda 3, na bado anaona mauti. Wako watu wenye hela, achana wewe na mimi, ukimpa mke wako noti unadai change mpaka nyumba ya 900. Yote wanasikia usika, leta change, leta change. Alafu mpaka inashangaza huyu mtu, hiyo nyumba ina vichaa, hiyo nyumba ina kelele za nini? Nasema hiyo nyumba kuna mwanaume anayedai change kwa mke, anadai change, ndio kelele mpaka hizi. Nyumba ya ngapi? Ya 70, sio nyumba ngapi? Anadai change. Ai, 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 ai. Huyu mtu ni wa ajabu sana. Mwanaume anadai change. Hii ni jambo la ajabu. Ukiona mwanaume anamdai change mke, ujue kichwani zimetiwa maji kidogo. Huo mke hatumdai change. Mke tunamuuliza, tulipokupa kikapu kile na ile hela ulipochukua kile kikapu, change ilitosha au tujazie nyingine? Ukiona mwanaume anauliza change kwa mke, ya. Huyo mwanaume zimetiwa maji. Mwanamke adaiwi change. Wewe si unaona? Alafu kwa bahati mbaya unadai change kwa mke wako. Kwa malaya hujawahi kudai change hata siku moja. Kwa kahaba hujawahi kudai change. Kwa barmaid hujawahi kudai change. Hata akikuletea change unaacha mdomo wazi unasema keep change, zinabaki. Kama we ni mtu mdaiji mzuri, si ukadai kwanza kwa barmaid, kwa kahaba na kwa malaya. Kwa nini udai?
Unadaije mke chenji bwana? Yaani hilo ni pepo. Hiyo ndio maana tunakuletea operation fukuza mikosi katika jina la Yesu. Hiyo mikosi nataka itoke. Na wewe unayedaiwa daiwa change ovyo, njoo pale Living Water Center kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Maombezi yanaendelea, operation fukuza mikosi, tunaomba. Na wewe mwingine ambaye unasumbuliwa, basi njoo kwa namna moja au nyingine, pale maombi yanaendelea. Tumekuja kukuhamasisha kwa dakika chache kabisa uweze kujua upendo wa Mungu bado uko juu yako, na Mungu bado ameachilia fursa, golden chance ya kwamba usikie maneno ya Mungu na uombewe. Mungu ametuandaa, kiko kitu kizuri, yako mambo mema naenda kukutana nayo mahali pale, ndugu yangu. Nataka nikutie moyo, nataka nikusaidie ndugu yangu. Leo hii nimezungumza habari ya mwanaume wa ajabu. Mambo mengine nafikiri ni muda unanionyesha kama umenani. Nafikiri tutamalizia malizia huko mbele ya safari. Karibu sana pale Living Water Center, kwa Bishop Daktari Laurent Magike. Tutaendelea pale na Mungu yuko tayari kukuhudumia, na vifungo vitakatika vya nira, na Bwana atakwenda kukuachilia huru. Na baada ya maombi tunapata muda wa kuwasikiliza watu wawili watatu na kuomba pamoja nao kwa utulivu, baada ya kuwaombea yale maombi ya jumla. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikutie moyo. Na ningetamani nizungumze mambo mengi na niendelee, lakini muda sio rafiki. Huu ndio muda wa maandalizi. Ukiona saa 8 tayari imefika, basi ndio muda wa kwanza kutembea na usafiri unatusubiri hapo nje. Nasikia unioni za ajabu. Ni wakati ambapo sasa na wewe jiandae. Unakaribishwa popote unapotoka, na tuko tayari kukuombea na Mungu atakutana na mahitaji yako. Tuko siku ya leo, niko siku ya leo pale Ijumaa, na kesho Jumamosi tutakuweko pale, na Jumapili tutakuweko pale. Maombezi yako yanaendelea. Unahitaji wokovu, njoo pale. Unahitaji uponyaji, njoo pale. Unahitaji baraka za kiroho, kiafya, kifedha, njoo pale ukutane na watumishi wa Bwana, tunakwenda kukuombea. Lakini baada ya kusema hayo, hebu sikiliza maneno haya. Kama unahitaji wokovu, fuatisha maneno haya, na mwingine pia tutaomba kwa namna yake. Kama unahitaji wokovu, pale uliposema, Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi zangu zote na kuniokoa. Maovu yangu nayaleta kwako, na dhambi zangu zote nilizozitenda tangu utoto wangu. Sipendi kuitwa mwenye dhambi, najikuta tu natenda dhambi. Uyatupe mbali maovu yangu kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu cha watenda dhambi. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Roho yangu naiweka mikononi mwako. Unisamehe dhambi zangu zote, uniponye magonjwa yangu yote, unikomboe uhai wangu na kaburi. Asante Yesu kwa kifo chako pale msalabani. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako Yesu Kristo pale msalabani mimi nimepona. Asante Yesu kwa wokovu. Tangu sasa nimeokoka katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, nawaweka wakfu mikononi mwako watu hawa tuliowaombea na kuwaongoza sala ya toba, waliolisikia neno, na wako waliokuwa na shida, wako wanaoteswa, wako wanaopata shida, wako ambao ndoa zao hazina amani na utulivu, wako ambao wana kazi, wako ambao wanahitaji masomo kuendelea mbele, wako waliofeli wanahitaji tena wape understanding capacity na cramming capacity wapate kufanya vizuri katika masomo yao. Na waombea baraka, na waombea uzima, na waombea ulinzi, naombea mji wote huu wa Mwanza, naombea mitaa yote ya Kiseke A, naombea ibada za jioni leo tunazokwenda kuzifanya, kaguse watu wako. Naombea watangazaji, naombea studio hii, naiombea Tanzania, naombea uchumi wetu. Amani yako Mungu itawale katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen, mtumishi wa Mungu. Amen, amen.